Ya Sarpong pia hapo.
Okay.
Michael Sarpong hajaonekana kwa muda mrefu na taarifa za chini chini nidhamu.
Ni masuala ya nidhamu tu.
Na yeye kwa sasa swala lake liko.
Mimi niwaambieni ukweli.
Kuna shida mwenyekiti, kuna shida ya nidhamu ndani ya Yanga.
Hapana. Mimi nadhani niwaambieni ukweli kwamba tumepata technical bench ambayo inajali sana swala la nidhamu.
Okay.
Hicho tu nafikiri ndio difference. Labda wengine walikuwa hawajali sana haya nidhamu.
Okay.
Lakini mimi namuunga mkono mwalimu.
Okay.
Mimi wote ambaye niwafundisha mpira watakwambia, ukitaka kupishana na mimi ilikuwa ni swala la nidhamu. Hata ucheze kama Pele, kama nidhamu huna utakwenda tu nje na timu itakwenda. Kwa hiyo kama ilikuwa haionekani sana ni kwa sababu pengine mwalimu aliyekuwepo labda alikuwa halipi kipaumbele, lakini vinginevyo huyu mwalimu anasimamia sana swala la discipline.
Okay.
Hana mchezo. Yeah.
Juma, kabla hujaondoka kwenye issue ya timu, nimuulize hili swali mwenyekiti, itakuwa ni muhimu sana kwa sababu pia na yeye ni mwalimu.
Yeah.
Mwenyekiti, kwa kipindi chako chote tangu umeingia Yanga 2019 haujachukua ubingwa wowote ule, na umekuwa ndani ya timu, kuna mabadiliko ya mara kwa mara, kila msimu mnabadilisha vikosi, lakini kwa kipindi chako na kwa kumbukumbu umetumia walimu wengi sana kuliko hata miaka yenyewe mitatu ambayo umekaa, walimu zaidi ya wanne kama watano sijakosea.
Wanne nafikiri.
Hii inakuja kwa sababu pia na wewe ni mwalimu ama malengo yenu ambayo mnakuwa mmeyaweka hawafikii?
Kwanza niseme kujenga timu. Mimi ni mwalimu.
Yeah.
Huwezi kujenga timu kama hujawa na wachezaji kwa zaidi ya miaka mitatu. Utafanikiwa. Kwa hiyo kilichotokea sasa, wakati tumeingia sisi kulikuja usajili mpya, wachezaji karibu wengi, wengi wapya. Tulikuwa na mwalimu pale Zahera. Kwa hiyo wengi wakashindwa kuperform. Sasa katika kujenga timu huwezi kubakiza tu. Kwa wengine wakatoka na mwalimu tukawa tumembadilisha. Akaja naona alikuwa ni Mkwasa. Mkwasa kile kwa yeye toka naajiriwa alikuwa ni mtu ambaye ni interim.
Yeah.
Kamaliza, tumekuja kufanya usajili mwaka wa pili, baadhi ya wachezaji ambao tulidhani kwamba wangetusaidia wakawa wameshindwa kuperform. Na hiyo mimi kama mwalimu inatokea. Anaweza kumchukua mchezaji mzuri eneo fulani akaja pale akawa ameshindwa. Kwa hiyo mwalimu ambaye tulikuwa tumchukue mara ya kwanza alikuwa ni huyu Saidi Kaze.
Cedric Kaze.
Akapata matatizo ya kifamilia, ikabidi tumchukue haraka nani? Sababu ligi ilikuwa inaanza Zlatko.
Kamfoti.
Alipokuja Zlatko ilikuwa baada ya kukaa naye ile wiki moja tukajua kwamba hapa hakuwa mtu sahihi. Of course timu ilifanya vizuri, lakini unaangalia future kubaki naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukaachana naye. Kwa hiyo nataka kusema tu mimi na imani kutoka mwaka usajili wa safari hii kwenda usajili mwingine tutakuwa na mabadiliko madogo sana ya wachezaji.
Okay.
Yeah.
Haya, kulingana na muda wetu hapo mwenyekiti, yako machache ya kwenda kumalizia. Tunaelekea mwishoni mwa msimu, lakini mna michezo miwili dhidi ya Ihefu na Dodoma Jiji kama itakuwa niko sawa, lakini pia mtakwenda kwenye mchezo wenu dhidi ya watani kule Kigoma.
Sahihi. Kigoma.
Mnamalizaje ligi? Mmekosa ubingwa, lakini akili zikiwa zinaelekea kule Kigoma.
Sisi kila mchezo ni mchezo, na hata mechi ya kesho kutwa na Ihefu pamoja na Dodoma zina uzito sawa na mechi ile ya Simba.
Okay. Mechi ya Dodoma na Yanga ni sawa na mechi ya Simba na Yanga.
Yes. Yes, so zote tunapata points.
Okay.
Yeah. Lakini inawezekana ile ya mwisho inakuwa na muhimu kwa sababu kuna kikombe uwanjani, ni finali.
Yeah. Naam.
Lakini pia sababu ya historia hizi timu hizi mbili. Kwa sisi tunasema mpira dakika 90.
Mpira dakika 90.
Dakika 90.
Kikombe mnakihitaji kile.
Tunakihitaji.
Okay.
Kama mtu yote ambaye anayeshiriki kwenye michezo lazima awe na target ya kuchukua nafasi ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo tuko tayari, tutangojea Kigoma tukutane, basi tupambane uwanjani.
Okay.
Yeah.
Mwenyekiti, wazee mnawatambua kwa kiasi gani? Yanga inawatambua wazee wa Yanga kwa namna ipi?
Nadhani swala labda jibu unalo kwa sababu unaona mara nyingi wazee wanakuja pale klabuni, tunakutana nao, wana uongozi wao tunautambua.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kwenda, unajua tunasema hivi, usipojua historia huwezi kusogea mbele.
Ndio.
Kwa hiyo wale ndo historia yetu wale. Wale ni watu ambao ndio kama reference manual za kwetu. Kwa hiyo tunawatambua, tunawashirikisha kwenye jambo lolote ile la klabu. Na ndio maana wanafanya vikao wapi? Pale klabuni. Kwa hiyo tunao.
Na watambua kikatiba kabisa?
Kwa kile katiba hawamo.
Hawamo.
Yeah. Unajua unaweza lazima, yani kama sehemu tu ya uongozi,
Kwa hiyo mnaheshimu uwepo wao.
Okay.
lazima tuwatambue.
Wapo ambao wanataka kufahamu mwenyekiti, wewe unachukuliaje uwepo wa mzee Mpili? Amekuwa ameteka hisia za watu wengi, yani amekuwa kama ni mtu ambaye ana power fulani kwa miongoni mwa wanayanga. Akizungumza wengi wanamsikia. Natumai pia wewe ushawahi kukaa naye mkazungumza meza moja wewe na mzee Mpili.
Kwanza mimi sijawahi kumfahamu, nilimfahamu siku ya mkutano mkuu.
Okay.
Nilikuwa sijawahi kumuona. Lakini kuhusiana na mpira mimi sina comment.
Okay.
Namuona kama wanayanga wengine tu.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Msimu huu ambao unamalizika unaje? Mambo yamekwenda sawa ama mnaona kama mmenyongwa? Yale ya tarehe 8 yale mchezo ukaahirishwa mpaka uje ucheze tarehe 3. Yaani kwako wewe kwa ujumla mwenyekiti, msimu huu kwenu umekwenda sawa ama mmekosa ubingwa kutokana na sababu ambazo pengine wengine walikuwa wanapendelewa kwa namna moja ama nyingine?
Mimi huko sipo. Ni kwamba mpira kitu cha wazi.
Ndio.
Kama kuna dhuluma ilitokea watu wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaachia tu TFF watajua watajipangaje kwa msimu unaokuja.
Kwako wewe ni sawa, yani mnaona kuna sehemu, hakuna sehemu ambayo mmenyongwa mwenyekiti?
Siwezi kusema, lakini watu wanaona.
Okay.
Yes.
Juma, mwenyekiti ametaja TFF. Mahusiano yenu Yanga kama uongozi na TFF yakoje?
TFF mahusiano yote ni ya kikatiba. Kwa sababu lazima uwe ni affiliate wa chama cha mpira cha nchi yako.
Yes.
Kwa hiyo yale mahusiano lazima yawepo.
Mko sawa? Kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi na malalamiko umetaja hapa kuhusu mtandao tunayaona.
Mambo yamekuwa ni mengi ndio, lakini kila kitu kina mwisho. Tuna imani kwamba tutaenda kuwa sawa sawa.
Kwa hiyo kimahusiano na maana hamko sawa, mnaamini mwisho unafika mtakuwa sawa.
Tuna imani kwamba kuna mambo yameanza kubadilika.
Okay.
Okay.
Haiwezi kuwa mia kwa mia, lakini kuna hatua fulani zinakupa ahueni kidogo.
Na sawa sawa.
Yeah, lakini otherwise hauwezi kukua kwenye mpira bila kuwa na shirika mama, haiwezekani.
Sawa sawa. Mwenyekiti, kwa muda mchache ambao tuko nao kwa sasa, zungumza na wanayanga ambao wanatufuatilia hapa kupitia Channel 10. Kuna mengi ambayo wamefahamu, pengine hawakufahamu. Kuna kitu ambacho ungependa kushare nasi na wao ambao wanakutazama kwa sasa.
Ya kwa wanayanga kwa jumla kwamba moja, sisi kama uongozi na wadhamini na wafadhili wetu tunawaahidi kwamba yale ambayo tuliahidi yale matano tutaendelea kuyafanyia kazi, lakini ili yale yafanikiwe lazima kuwe na amani.
Okay.
Kwa hiyo ombi langu tu kwa wanayanga wote na kwa viongozi wote wa matawi, kama kuna mwanachama au mpenzi wa Yanga anaonekana anakwenda ndivyo sivyo na ambayo tumeyalenga, basi waanze kumdhibiti kule kule, baada ya kungojea mpaka uongozi wa taifa ndio uli swala liingilie. Kwa hiyo sisi tuna malengo yale yale na wadhamini wetu na wafadhili tunakwenda kule kule. Kikubwa sasa na wanachama nao waunge mkono uongozi kwa kuwa na umoja.
Okay.
Yeah. Vinginevyo kama umoja hatakuwepo, hata hawa wanakuja kuifadhili klabu hawezi kuja.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mnakwenda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, mnakwenda kutwaa ubingwa, na unawaahidi nini kuelekea kwenye msimu ujao kuhusiana na ubingwa?
Mimi sio mtabiri, na mimi ni mwalimu kama nilivyosema.
Okay.
Ni kwamba sisi tutakachofanya, tunawaahidi wana Yanga kwamba tutaboresha zaidi kikosi chetu ili yale maeneo ambayo mwalimu atakuwa ameainisha tuyafanyie kazi, ili wanachama na wapenzi wa Yanga waende kwenye furaha wanayokusudia.
Okay. Okay.
Yeah.
Mwenyekiti, mwisho kabisa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, natamani kusikia neno kutoka kwako. Anaonekana mtaani atumika lugha kwamba mama anaupiga mwingi sana huko kwenye michezo. Yaani kuna mwanga mkubwa ambao unaonekana, yani vitu vinataka kwenda sawa michezoni kwa sasa.
Mimi la kwanza ambalo nataka nimpongeze ni swala lile la nyasi bandia.
Yes.
Hiyo ni kitu kikubwa. Lakini la pili, vifaa vya michezo vingi vina kodi kubwa.
No.
Kama anaweza kutoka kule kwenye nyasi bandia akatusaidia pia kwenye vifaa vya michezo, itatusaidia sana.
Okay.
Itatupa sana ahueni, na bila hivyo